Behold, the kingdom of God is with men.
Sasa ninaomba unisikilize, nitaje mambo machache tu ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya matukio ya mwaka yatakayotokea ndani ya mwaka huu 2024. Jambo la kwanza linahusiana na dunia kwa ujumla. Dunia itakuwa na matukio ya vita, yaani vita tunavyovisikia, mataifa mengine yataingia vitani tena. Mwaka huu tumemaliza tukiwa na kesi ya Israel na Palestina. Kuna kesi ambayo ni ya vita vya Urusi na Ukraine, lakini kuna mataifa mengine ndani ya mwaka huu yatainuka, yataingia kwenye vita, kwenye migogoro ya vita. Ingawa vita yao haitadumu muda mrefu, baada ya muda fulani itapoa. Jambo la pili linahusiana na bara la Asia. Katika bara la Asia, Mungu amenipa jambo moja tu linalohusiana na kuingilia kwa mataifa ya Kiarabu katika mzozo wa Israeli na Palestina. Mungu ameniambia kwamba kuna jambo ambalo mataifa ya Kiarabu yanapanga kufanya. Na mkumbuke hata ili lilotokea, Mungu alisema hapa, alituambia na akatuambia tuombe. Inawezekana yale mauaji yaliyofanyika yangekuwa mabaya zaidi kutokea kuliko ya jinsi yalivyotokea, kwa sababu tunaendelea kumkumbusha Mungu juu ya taifa la Israeli pamoja na watakatifu wengine mahali popote walipo. Katika bara la Afrika, taifa la Afrika Kusini, kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, litakumbwa na vimbunga katika pwani zake za Atlantic, kwenye bahari ya Atlantic kutakuwa na vimbunga na matetemeko mahali mahali, matetemeko ya ardhi. Lakini jambo la pili, kutakuwa na maandamano ya watu wanaoipinga serikali tena ndani ya mwaka huu, kwa sababu ya kile kitakachoonekana ugumu wa maisha, ugumu wa hali ya maisha. Lakini jambo la tatu, kutakuwa na vitendo vingine vya ukandamizaji wa raia wa kigeni. Kwa hiyo hili la mwaka huu litakuwa kubwa kuliko miaka mingine yoyote iliyowahi kutokea matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuombea watu. Kuna Watanzania kule Afrika Kusini. Amen. Lakini kuna mataifa mengine ambayo yana watu wake kule. Lakini jambo lingine linahusiana na Tanzania. Katika nchi yetu kutakuwa na matukio ya kukamatwa kwa majambazi wakiwa katika harakati za kufanya uhalifu. Jambo lingine, kutakuwa na kutaripotiwa hali ya upungufu wa chakula mahali mahali katika nchi. Maeneo mengi yataripotiwa kukosa chakula kwa sababu kuna maeneo ambayo yatakosa mvua na maeneo mengine yatapata mvua, lakini mvua zitakazokithiri kiasi cha kufanya mazao kuzaa vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuiombea nchi hii. Watakatifu wakiwepo nchini ndio usalama wa nchi. Jambo la tatu, kutaripotiwa kwa vifo vya wanasiasa na watu mashuhuri katika nchi. Lakini jambo lingine ni kuimarika kwa sekta ya utalii kuliko wakati wowote. Huu mwaka utaripotiwa kuwa na watalii wengi sana kuliko mwaka, yani utatia fora. Katika hilo pia ni vizuri tuiombee nchi yetu, kwa sababu watalii wengi wanaokuja wengi ni watu ambao hawaji kwa nia njema ya kusaidia nchi. Wanakuja na maroho mabaya ya ushoga na usagaji na mambo mengine mabaya. Kwa hiyo ninaomba sana sana tuendelee kuombea nchi. Jambo la mwisho, kutaripotiwa matetemeko ya ardhi na maporomoko ya udongo mahali mahali na kuleta maafa. Na udongo huo mwingine utakuwa ni udongo wa tope utakaosababishwa na nini? Na mvua. Kama tulivyosikia mwaka jana, Mungu alisema kuhusu mambo yatakayotokea. Alisema mwaka juzi kwa ajili ya mwaka 2023 na tumeyaona hayo yametokea Hanang. Kwa hiyo hili jambo tena nimelisikia. Na jambo lingine lipo katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya haitakuwa na utulivu katika mwaka huu kwa ajili ya masuala ya kisiasa. Kutakuwa na Mtikisiko, mshike mshike mwingi wa watu watakaopigana na serikali, kushindana na serikali, lakini hawataweza kushinda kwa sababu serikali imepewa nguvu ya kushinda. Na jambo la mwisho kwa Kenya ni vituo vingine vya polisi kuvamiwa na watu wenye silaha, pamoja na maeneo fulani kuripotiwa kuwa na taharuki ya watu wanaotaka kushambulia na kulipua mabomu. Kwa hiyo nchi ya Kenya pia tuendelee kuiombea. Jambo la mwisho ni nchi ya Uganda, kutakuwa na mvua kubwa zitakazonyesha, na hizo mvua zitaleta maafa sana na kuripotiwa kwa maeneo mengi kuporomoka na tope.